Duru zinaarifu kwamba wezi walivamia afisi za KWS siku ya Jumapili usiku kabla ya kuvunja sefu ya chuma ambako pesa hizo zilikuwa zimehifadhiwa. Inasemekana kuwa fedha hizo zilikuwa zimekusanywa kwenye kiingilio siku ya Jumamosi. Uchunguzi umeanzishwa kubaini wahusika. Huku haya yakijiri, mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameomba muda zaidi kukamilisha uchunguzi kufuatia mauaji ya wakili Kimani, mteja wake na dereva waliouawa na kisha maiti yao kupatikana kwenye mto Oldonyo Sabuk. Chama cha mawakili nchini kinataka familia zao zilipwe fidia. Kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo la Amai na Tilalo, kaunti ya Nandi wameandamana wakilalamikia hali mbaya ya barabara na daraja la Tilalo Kapsabet ambalo liliharibiwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha eneo hilo.
Hii barabara kweli tuna huzuni nayo, kwa vile tukitaka enda town inabidi tuzunguke. Tukifika hapa mtoni tunapata shida. Hata siku moja nilipita hapa na pikipiki, nilikuwa natoka hospitali, nilikuwa mgonjwa. Ikabidi hapa pikipiki ikakuja ikaniangusha na nilikuwa mgonjwa.
Na hatimaye hamasisho kwa lengo la kukabili suala la misimamo mikali ya kidini sawia na matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi wa shule za upili katika mkoa wa Pwani imeanzishwa katika kaunti ya Kwale. Kwa mujibu wa Baraza la Muungano wa Maimamu na Wahubiri, asilimia kubwa ya wanafunzi wamesusia masomo na kujiunga na makundi ya kigaidi. Aidha, takriban shule 13 katika kaunti ya Kwale tayari wamepokea mafunzo jinsi ya kukabili suala la matumizi ya dawa za kulevya na misimamo mikali ya kidini.
Wanafunzi wengi leo wamekuwa wakihusika na kutumia vileo mbalimbali na akili zao zimekuwa zikiathirika na matumizi yale, na hasa kwa sababu ya matumizi hayo kwa muda mrefu mashuleni na kukosa kudhibitiwa, wamefikia hatua hiyo ya kuweza kuchoma mashule.
Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.